Basi baada ya homilia hiyo kinafata kitendo cha kiibada ambapo ndugu mzee kabisa kati ya wamisionari walioko Tanzania, Mzee Mkapuchini, atawasha mshumaa kutoka mshumaa wa Jubilei na kumkabidhi aliye mwakilishi wa aliye na umri mkubwa Mtanzania. Hivyo nitamwomba Mzee Egifrid aje atawasha mshumaa na kumkaribisha ndugu Karumuna. Naomba Karumuna ujiongee hapa mbele uweze kupokea mshumaa huo. Halafu baadaye ndugu Isidori, mhudumu wa nyumba ya San Damiano, yeye ndiye misionari kijana katika provinsi ya Tanzania, na yeye atachukua mshumaa na kumkaribisha ndugu kijana kabisa kati ya wakapuchini vijana. Naomba kijana huyo naye ajongee hapa mbele. Naomba waministrati mtuletee mishumaa kutoka pale nyuma.
Huyu mzee anayewasha mshumaa ndiye mkapuchini mkongwe kuliko wote Tanzania, akiwa na umri wa miaka 95.
Anamkabidhi sasa ndugu Karumuna akimwambia sasa, endelezeni umisionari huo nanyi mkawe mwanga, mkawe chumvi katika Tanzania na sehemu yoyote mtakapofanya kazi. Sasa ni ndugu Isidori ambaye ndiye misionari kijana. Misionari kijana ana miaka 79. Anamkabidhi ndugu kijana kabisa akimwambia kwamba sasa na nyie hakikisheni kwamba umisionari unaendelea katika Tanzania na sehemu nyingine yoyote. Mungu ni mwema
Kila wakati.
kila wakati.